Jina la mradi: mradi wa nishati safi na salama ya kupikia. Mahali mradi ulipo: mradi upo shule ya sekondari Bukombe, kijiji cha Bukombe, kata ya Bukombe. Historia ya mradi. Mradi wa nishati safi na salama ya kupikia katika shule ya sekondari Bukombe umeanza kujengwa mwezi Julai mwaka 2025 na kukamilika mwezi Agosti 2025. Mradi huu umetekelezwa na halmashauri kwa hisani ya taasisi ya Bukombe Sasa Foundation kwa kuweka miundombinu ya majiko matano ya kisasa yanayotumia nishati safi ya gesi kwa kupikia. Mradi huu umekamilika kwa 100%. Malengo ya mradi. Mradi huu ulianzishwa kwa malengo yafuatayo. Kwanza, kutekeleza mpango wa serikali wa kuhakikisha kuwa wananchi na taasisi zote za umma wanatumia nishati iliyo safi na salama ya kupikia. Pili, kuelimisha jamii kuhusu matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia ili kupunguza uharibifu wa mazingira utokanao na ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Gharama za mradi. Gharama zilizotumika katika kutekeleza mradi huu ni kiasi cha shilingi 21,393,372 kwa mchanganuo ufuatao. Gharama za vifaa, ufundi, usafiri na kujaza gesi tani 1 kwa maana ya kilogramu 1000 ni shilingi 8,593,372. Gharama za majiko 4, sufuria 4 na mifuniko 4 ni shilingi 12,800,000. Faida za mradi. Kwanza, utunzaji endelevu wa mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa, hivyo kusaidia katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kupunguza uchafuzi wa hewa. Pili, kuokoa muda wa kupika kwani nishati hii ni fanisi na ni rahisi kutumia. Aidha, wilaya ya Bukombe kupitia ofisi ya mbunge tumefanikiwa kugawa mitungi 3230 yenye ujazo wa kilogramu 6. Kati ya mitungi hiyo, mitungi 2930 iligawiwa bure kwa wananchi na mitungi 300 iliuzwa kwa bei ya ruzuku ya shilingi 17,500 kwa kila mtungi.
Kuzindulia rasmi mradi wetu wa gesi, mradi wa matumizi ya nishati safi na salama, leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2025. Makofi mengi sana kwake. Mwenge oye!